Tangazo. Tume ya Ushindani Halali wa Biashara na Kumlinda Mtumiaji Zanzibar inatoa onyo kwa wafanyabiashara kwa kupandisha bei ya bidhaa na dawa zinazotumika kujikinga na maambukizi yanayosababishwa na coronavirus COVID-19 bila ya sababu ya msingi. Aidha, ni marufuku kwa mujibu wa sheria ya ushindani halali wa biashara na kumlinda mtumiaji namba 5 ya mwaka 2018. Kwa mujibu wa mtu yoyote kujihusisha na mienendo ya biashara isiyo ya ushindani ikiwemo kupanga bei baina ya washindani, kuficha, kupunguza au kukataa kusambaza sokoni bidhaa kwa lengo la kupandisha bei na kujipatia faida kubwa isiyo halali. Vitendo vya udanganyifu dhidi ya watumiaji wa bidhaa kuhusiana na uhalisia wa usahihi wa aina ya bidhaa. Hatua kali zitachukuliwa kwa wale wote watakaobainika kuwa na mienendo ya biashara inayokatazwa. Aidha, ni marufuku kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga kujihusisha na uuzaji wa dawa, yani sanitizer na vifaa kinga kama maski, kwani ni kinyume na sheria na kanuni zinazosimamiwa na Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi ZFDA. Ni wajibu wa mzalishaji, muuzaji na msambazaji kuuza bidhaa zenye maelezo ya kutosha kuhusiana na jina la bidhaa, sehemu au nchi inayotoka, maelezo ya bidhaa na namna ya kutumia, tarehe ya kutengenezwa na tarehe ya mwisho wa matumizi. Aidha, ni marufuku kwa mtu yoyote kujihusisha na uagizaji, usambazaji au uuzaji wa bidhaa bandia katika soko kama vile sanitizer, maski na glove. Kufanya hivyo ni kwenda kinyume na kifungu cha 65 cha sheria namba 5 ya ushindani halali wa biashara na kumlinda mtumiaji. Tume inawataka wajasiriamali wanaojihusisha na utengenezaji wa sanitizer kuziwasilisha kwa Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi ZFDA ili kuweza kuthibitishwa ubora wa bidhaa hizo kabla ya kuingizwa sokoni. Aidha, tume inawakumbusha watumiaji kuwa makini katika kununua bidhaa hizo katika sehemu husika za maduka ya dawa, pharmacy na maduka madogo madogo OTC, ikiwa ni pamoja na kukagua bidhaa na kujiridhisha kabla ya kuzinunua, kudai na kutunza risiti za manunuzi. Tume inaendelea kuwasisitiza wananchi wote kuzingatia miongozo inayotolewa na serikali kuhusiana na kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa kunawa maji safi ya kutiririka na sabuni ili kujikinga na virusi vya korona. Wananchi wenye taarifa kuhusiana na uwepo wa vitendo vya upotoshaji wawasiliane kwa simu namba 255 2422 32013 au barua pepe yenye anwani ya zfcc2018@gmail.com. Tangazo hili limetolewa na Mkurugenzi Mkuu, Tume ya Ushindani Halali wa Biashara na Kumlinda Mtumiaji Zanzibar.